Gerson Msigwa, Katibu Mkuu Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Natambua uwepo wa Dr. Serera, Naibu Katibu Mkuu, kakaangu Ali Mayai, Kaimu Mkurugenzi Idara ya Maendeleo ya Michezo, Wallace Karia, Rais wa Shirikisho la Mpira wa Miguu na wengine wote, kwa sababu nakwenda kuwatambulisha basi nisitaje utajo wote. Mheshimiwa Katibu Mkuu, kazi yangu hapa ni moja kubwa, lakini ningependa kidogo niwaeleze watu kwa nini tuko hapa. MC ametamka hapo mwanzo na bango letu hapo linajieleza kwamba tumekutana kwa ajili ya matukio makubwa matatu, lakini la nne litafuata baadaye. Kubwa la kwanza, tuna jambo kubwa la kihistoria la kusaini mkataba wa ukarabati wa uwanja wetu wa Uhuru. Maelezo ya kina yatakuja kutolewa baadaye na naibu katibu mkuu. Lakini pia tuna jambo la pili kubwa ambalo ni la uzinduzi wa jarida la Heka Heka, lina nini ndani yake na lenyewe maelezo yake mtayapata. Na jambo la tatu kubwa ni la kuwapongeza vijana wetu ambao walikwenda kushiriki mashindano ya Afrika nchini Ghana na wakarudi na medali. Na tumeona tuwapongeze kwa sababu mashindano ya Afrika yamefanyika kwa miaka mingi sana, lakini hatukuwahi kupata medal. This time wao wamevunja ule mwiko na tunaamini ndio wamefungua njia na tutaendelea kuzipata medali nyingi zaidi. Lakini tuna historia na hilo. Historia nyingine kuhusu mashindano ya Afrika ni kwamba mwaka huu, Mheshimiwa mgeni rasmi, tulipeleka timu ya watu zaidi ya 100, kitu ambacho pia hakijawahi kutokea. Hebu tuipigie makofi serikali ya Dr. Samia. Na watu hao hawakukusanya tu kwenda, walikaa kambini kwa gharama za serikali, walipewa upkeep zote, gharama za mashindano na kila kitu, na nadhani ndio maana labda wamefanya vizuri. Wapo hapa na wenyewe tutawapongeza. Lakini jambo la mwisho, Mheshimiwa mgeni rasmi, tutakwenda kukabidhi site kwa mkandarasi. Jambo hilo litafanyika pale uwanja wa Uhuru. Kwa maana hiyo shughuli hii ikiisha hapa, tutakwenda pale uwanja wa Uhuru kwa sababu wanasema kazi lazima ianze haraka sana. Hivyo basi, baada ya kuyasema hayo machache, Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nitambue watu waliopo humu ndani japo kwa makundi yao, lakini kabla sijawatambua niwashukuru sana kwa kuja, kwa sababu hali ya hewa sio rafiki sana na mwaliko ulikuwa short notice, ila kwa sababu hao watu kweli wana passion na michezo wameweza kuja. Naomba tujipigie makofi mengi sana. Naomba nianze kwa kutambua meza kuu. Tuko na Dr. Suleiman Serera, naibu katibu mkuu Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Naomba tumpigie makofi, ni mgeni. Amefika, amekutana na shughuli nyingi na yupo na sisi. Lakini naomba nimtambulishe kwenu kaimu mkurugenzi idara ya maendeleo ya michezo, kakaangu Ali Mayai Tembele. Wote tunamfahamu, mwana michezo nguli huyu. Lakini pia naomba nitambue uwepo wa rais wa TFF Wallace Karia, yuko hapo mbele. Naomba kutambua uwepo wa wakurugenzi wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, ndio wanao drive hii wizara. Wapo wamekaa kwenye meza pale wakiongozwa na Shirima DPP, yupo Lubogo pale mzee wa Monitoring and Evaluation, DLS yupo pale mtu wa PMU Dr. Ishengoma, mama yangu Mama Guga pale na kuona. Karibuni sana, tumefurahi kuwa na nyie. Lakini pia tuko na wakuu wa taasisi za wizara. Hii wizara ina ushirikiano sana, Mheshimiwa mgeni rasmi. Tukiwa na jambo la mtu mmoja tunakwenda pamoja. Ndio maana mtamuona hapa yupo Dr. Mapana wa BASATA, karibu sana. Doreen Sinare, karibu sana, tunakushukuru kwa kuja. Boni, program ya urithi wa ukombozi wa bara la Afrika. Kuna watu hawajui shughuli zako, lakini nadhani leo kupitia forum hii utapata network nao watakuja kule kutembelea. Lakini pia na wakuu wa taasisi wapo, wakurugenzi wasaidizi, namuona kakaangu Nyambi pale na dada kutoka idara ya utamaduni, tunashukuru sana kwa kuja. Naomba nitambue uwepo wa viongozi wa vyama vya michezo. Tunavyo vyama ambavyo viliwakilisha kule mashindano ya Afrika wakiongozwa na watu wa ngumi. Namuona katibu Mashaga, lakini namuona kakaangu Nyamlani, rais, makamu wa rais. Tulikuwa na timu ya mchezo wa football ya wanawake kule pia. Tunamuona hapa katibu wa judo Malia. Naona viongozi wa chama cha baiskeli, Jackson nilimuona mahali, labda kama ameondoka, rais. Na viongozi wengine chama cha baiskeli, kuna mchezo wa swimming pia walikwenda, lakini naona hapa hawajafika. Jana waliahidi wangekuja, lakini naona hawajaja. Lakini tulikuwa na michezo kama 7 hivi ambayo ilishiriki mwaka huu, tumewaalika wote kwa pamoja. Lakini waliotuletea medali ni watu wa ngumi. Naomba kipekee niwatambulishe wachezaji wa mchezo wa ngumi, naomba msimame. Tupo na Yusuf Lucas Changarawe, tumepata medo, Ezra Paulo Mwanja Kwao, Musa Wambura Maregesi, lakini na wachezaji wote waliokwenda mashindano ya Afrika, wapo mabondia na michezo mingine. Naomba kwa pamoja msimame tupate makofi ya Watanzania kwa sababu mlituwakilisha vizuri sana katika tukio hilo. Tuwapongeze tena jamani, hao ndio walienda kwa niaba ya Watanzania wote na walienda kuipambania nchi yetu na tukapata medali. Asanteni sana. Naomba kutambua uwepo wa wakandarasi wetu ambao leo hii tutakwenda kuingia nao mkataba, kampuni ya CRCEG wakiongozwa na Zhao Yunfeng ndio kiongozi wao, lakini kwa pamoja mnaweza mkawaona wako pale.
Lakini pia tutakuwa na mshauri mwelekezi ambao ni TBA wakiongozwa na kakaangu Victor Baltazar. Naomba usimame popote ulipo, uko nao humu ndani kwa ajili ya kukamilisha zoezi hili. Kipekee sana naomba nitambue uwepo wa watendaji wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo pamoja na Baraza la Michezo la Taifa. Kwa pamoja, popote mlipo, naomba msimame mpunge mikono. Natambua pia uwepo wa waandishi wa habari wote popote mlipo, najua mnavitendea kazi vyenu, lakini nyinyi ni watu muhimu sana, maanake haya tunayafanya mambo mazito haya serikali ya Dr. Samia inayofanya, msipoyasema nyie watu wanaweza wasielewe. Kwa hiyo tunawashukuru kwa kuja na tunaomba muendelee kuwaambia Watanzania kwamba wizara inafanya mambo mengi sana, alafu inatokana na ile political will ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini tuna wadau mbalimbali ambao kwa mapenzi yao wameweza kushiriki na sisi. Karibuni popote pale mlipo, mtupungie, na tunashukuru sana na tumefurahi kwamba mmeunganika na sisi. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama kuna mtu nimemsahau sio kwa makusudi, tunakushukuru sana na tunavalue uwepo wako hapa. Naomba ujisikie kuwa sehemu ya shughuli hii. Asanteni sana.
Makofi hayatoshi, makofi tafadhali. Asante sana Bi Neema Msitha, Katibu Mtendaji wa Baraza la Michezo la Taifa, kwa utambulisho mzuri. Mheshimiwa mgeni rasmi, nitumie nafasi hii kuambia kipengele kinachofuata ambayo ni maelezo mafupi kuhusiana na huu mradi. Haya maelezo, Mheshimiwa mgeni rasmi, yatatolewa na Dr. Suleiman Serera ambaye ni naibu katibu mkuu Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Tumpigeni makofi wakati anakuja. Karibu sana naibu katibu mkuu.
Ndugu Gerson Msigwa, Katibu Mkuu wa Wizara yetu ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, natambua uwepo wa ndugu yetu Wallace Karia, Rais wa TFF na Makamu wa Rais wa TFF, ndugu Ali Mayai, Kaimu Mkurugenzi wa Maendeleo ya Michezo, ndugu Neema Msitha, Katibu Mtendaji Baraza la Michezo la Taifa, watendaji wote wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, wakuu wa taasisi, mkandarasi, kampuni ya CRCEG, wamenda pangyo nimen hao woda hanyu yidian yidian. Natambua uwepo wa mshauri elekezi wakala wa majengo Tanzania, viongozi wote wa michezo mliopo hapa, wachezaji wetu ambao mlishiriki michezo ya Afrika, watumishi wote wa serikali mliopo hapa, waandishi wa habari, wageni wote, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia Suluhu Hassan oye! Ndugu Katibu Mkuu na mgeni wetu rasmi leo, awali yote na mimi nianze kumshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye ametujalia tumeweza kukutana leo katika tukio hili adhimu kabisa, kwa maana ya matukio haya ambayo yatakuwa matatu mtawalia ambayo yametukusanyisha katika siku hii ya leo. Lakini la pili, na mimi kwa sababu ni siku ya kwanza nazungumza, ni shukuru sana kwa nafasi hii na nimshukuru sana Mheshimiwa Rais na wadau wote ambao mko hapa. Natumai tutaendelea na ushirikiano wa pamoja kama ambavyo mlikuwa mkifanya kwa mtangulizi wangu na kwa wizara kwa ujumla. Mheshimiwa mgeni rasmi, Tanzania kama tunavyofahamu, kwa kushirikiana na wenyeji wetu kwa maana ya Kenya na Uganda, tutakuwa wenyeji wa michuano ya fainali za Kombe la Mataifa ya Afrika, yani AFCON mwaka 2027. Na ili Tanzania iweze kuwa mwenyeji wa mashindano hayo, inahitaji kuwa na miundombinu ya kutosha na inayozingatia vigezo vya CAF, na serikali ya Tanzania imeshaanza maandalizi ya mashindano haya, ambapo katika hatua ya awali kipaumbele kimewekwa kwenye ujenzi na ukarabati wa miundombinu ya michezo ili iweze kuendana na matakwa na vigezo vya CAF. Na hadi sasa tu wote tumeshuhudia kwamba serikali imeshafanya ukarabati wa uwanja wa Amani Zanzibar. Vile vile ukarabati wa uwanja wa Benjamin Mkapa unaendelea ambapo hadi sasa umefikia asilimia 25. Mheshimiwa mgeni rasmi, serikali pia ilishasaini mkataba kwa ajili ya ujenzi wa uwanja wa mpira wa miguu Arusha, ambapo mkandarasi ambaye ni kampuni hii ya China Railway Construction Engineering ameshakabidhiwa eneo la mradi. Ujenzi wa uwanja huo ambao utapewa jina la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan utakuwa na uwezo wa kuchukua watazamaji 30,000. Aidha, serikali inatekeleza ujenzi wa vituo vya mazoezi na kupumzikia wananchi, yani recreational centers, katika majiji ya Dodoma na Dar es Salaam na akademia ya michezo pamoja na hostel katika chuo cha maendeleo ya michezo kile cha Malya kule Kwimba. Na mikakati mingine ya serikali, ndugu Katibu Mkuu, Katika kufanikisha mashindano husika ni kujenga na ukarabati miundombinu ya michezo ukiwemo uwanja wa mpira wa miguu katika makao makuu ya nchi, yani jijini Dodoma, utakaokuwa na uwezo wa kujaza watazamaji 30,000. Mheshimiwa mgeni rasmi, aidha vipo viwanja muhimu ambavyo vitakarabatiwa kwa ajili ya kutumika kwa ajili ya mazoezi wakati wa mashindano ikiwemo uwanja wa Uhuru. Uwanja huu ni sehemu ya viwanja ambavyo vipo katika eneo changamani la michezo la taifa na lilitengwa mwaka 2003 ilikuwa kitovu cha miundombinu ya michezo inayomilikiwa na serikali na una uwezo wa kuchukua watazamaji 23,000 waliokaa. Ndugu Katibu Mkuu, kuhusu ukarabati wa uwanja wa Uhuru, Wizara imeshakamilisha taratibu zote za manunuzi za kumpata mshauri elekezi na mkandarasi huyu, na mshauri mwelekezi tayari tumempata katika ukarabati wa uwanja huu ni Wakala wa Majengo Tanzania TBA. Na mkandarasi aliyeshinda tenda ni kampuni kutoka nchini China inayoitwa China Railway Construction Engineering Group, yani CRCG. Hivyo leo tumekusanyika hapa katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa kwa maana kwa niaba, kwa sababu kule katika uwanja wa Uhuru kuna shughuli zinaendelea za maandalizi ya sherehe za Muungano kesho, ikiwa ni hafla ya kusainiwa mkataba kati ya wizara na kampuni husika. Na kulingana na mkataba ambao unasainiwa, ukarabati wa uwanja huu utagharimu fedha za Kitanzania takriban shilingi bilioni 19.7 kabla ya kodi ya ongezeko la thamani, yani VAT, na unatarajiwa kukamilika ndani ya miezi 12. Mheshimiwa Katibu Mkuu, pamoja na masuala mengine, ukarabati huu utahusisha kupiga rangi kuta, kubadilisha madirisha, kubadilisha dari, kubadilisha milango, kuweka viti vya watazamaji, kuweka ubao wa matokeo, kuweka mfumo wa sauti, kuweka mfumo wa kamera wa CCTV, sehemu ya kukimbilia ya mchezo wa riadha, taa za uwanjani, kuboresha vyumba vya kubadilishia nguo wachezaji, kurekebisha eneo la kuchezea yani pitch, ukarabati wa vyumba vyote, kufanya ukarabati wa vyoo vyote na kufanya ukarabati wa maji taka. Kukamilika kwa ukarabati wa uwanja huu kutaongeza mapato ya serikali kutokana na viingilio vya watazamaji na itatoa fursa kwa Tanzania kuwa mwenyeji wa mashindano mbalimbali na kulitangaza taifa letu kimataifa kutokana na timu mbalimbali ambazo zitaomba kutumia uwanja huu. Lakini faida nyingine, ndugu Katibu Mkuu, ni kwamba kitendo cha uwanja huu kukarabatiwa na kuwa bora zaidi kutakuwa pia fursa kwa wanamichezo kuwa na miundombinu ambayo ni bora zaidi na kuweza kuitumia na hatimaye kuongeza tija katika mashindano mbalimbali na mazoezi na maandalizi mbalimbali. Ndugu Katibu Mkuu, pia nitumie fursa hii kukupongeza wewe mwenyewe na utufikishie pia salamu. Tunatambua kwamba leo tulikuwa tuwe na Mheshimiwa Waziri, pia tunakuomba sana umfikishie salamu Mheshimiwa Waziri kwamba yeye pamoja na watumishi wote wa wizara tunamshukuru sana kwa sababu na yeye amesimama kidete na kwa umahiri mkubwa wa hali ya juu, na hadi leo atatuwezesha naye kwa ushauri wake kuweza kusainiwa mkataba huu. Mheshimiwa mgeni rasmi, hafla hii pia tutakuwa na tukio la pili ambalo ni uzinduzi wa jarida maalum la Heka Heka. Kama tunavyofahamu, wizara yetu hii na nyinyi wadau ambao mko hapa, kila tunachokifanya ni jambo ambalo halipoozi nchi. Na hapa mmeona tumefika wana michezo wetu mliofanya vizuri. Maana yake mnapokuwa mmefanya vizuri, nchi inakuwa katika heka heka kwamba kuna jambo limefanyika zuri na tunafanikiwa wote kwa pamoja na tunasherekea, na hiyo inakuwa ni sehemu ya heka heka. Hongereni sana. Kwa hiyo kwa mantiki hiyo, ndugu Katibu Mkuu, leo tutakuwa pia na uzinduzi wa jarida letu la Heka Heka, ambalo jarida hili ni mahususi kwa ajili ya kuelezea mafanikio ya miaka mitatu ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na jarida hili ambalo limeandaliwa na kitengo cha mawasiliano serikalini limesheheni makala mbalimbali zinazoonyesha kazi kubwa iliyofanywa na serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Rais Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwenye sekta ya utamaduni, sanaa na michezo, na hususan serikali ikishirikiana na mashirikisho ya michezo nchini ambayo kwa kiasi kubwa yamefanya kazi kubwa sana na ushirikiano mkubwa katika ile mipango ya serikali. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kipindi hiki cha miaka mitatu ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan tumepata maendeleo makubwa katika sekta ya utamaduni, sanaa na michezo kuliko wakati wowote ule. Uongozi wa awamu ya sita umeleta neema kwa Watanzania katika eneo la utamaduni, hususan katika maendeleo ya lugha yetu adhimu ya Kiswahili. Na Watanzania sasa wanatembea kifua mbele kwa kuwa lugha ya Kiswahili ni miongoni mwa lugha za kimataifa na inayotambuliwa na Shirika la Umoja wa Mataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni, yani UNESCO, na kupewa siku maalum ya kuadhimishwa duniani kote ambayo ni Julai 7 kila mwaka. Ndugu Katibu Mkuu, ndani ya miaka mitatu ya uongozi wa Rais Samia, Watanzania wameshuhudia maendeleo makubwa katika sekta ya sanaa ambayo yametokana na ushirikiano mzuri uliopo kati ya serikali na asasi mbalimbali zinazojihusisha na ukuzaji wa kazi za sanaa. Na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kipindi cha uongozi wake wa miaka mitatu amehakikisha anaweka mifumo thabiti ya kuwajengea uwezo wa kiuchumi wasanii ili wafurahie na kunufaika na kazi za sanaa, kuelimisha wasanii na kutoa msukumo mkubwa katika ulinzi wa maadili.
Ya Mtanzania ili kujenga jamii bora na kizazi chema chenye maadili. Ndugu Katibu Mkuu, katika kipindi chake uwekezaji mkubwa umefanyika katika sekta ya michezo ambapo kupitia mfuko wa maendeleo ya michezo timu za taifa zimekuwa zikiwezeshwa na kushiriki katika mashindano mbalimbali. Aidha, serikali imeendelea na ukarabati wa ujenzi wa miundombinu ya michezo ambayo itatumika katika mashindano ya AFCON 2027. Hivyo jarida hili ni maalum kwa ajili ya kuhabarisha umma kuhusu mafanikio haya yaliyopatikana katika kipindi cha miaka mitatu ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Dr. Samia oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, kufanikiwa kuchapishwa kwa jarida hili kumetokana na ushirikiano na mchango wa wadau mbalimbali waliotunga mkono, ikiwemo taasisi zilizo chini ya Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo na kampuni ya Emerging Africa Communication Limited ambayo ndio imechapisha gazeti hili. Aidha, nitumie fursa hii kuendelea na wewe kukupongeza ndugu Katibu Mkuu kwa miongozo yako mbalimbali ambayo umekuwa ukiitoa na hatimaye leo tunaelekea katika kuchapisha jarida hilo muhimu kabisa. Ndugu Katibu Mkuu, rasmi timu zetu za taifa zimeendelea kupeperusha vyema bendera ya taifa katika mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo katika hafla hii tupo na timu za taifa ambazo zilienda kuliwakilisha taifa letu katika mashindano ya All African Games zilizofanyika Accra, Ghana kuanzia tarehe 8 hadi 23 Machi 2024. Timu ambazo zilishiriki ni pamoja na timu ya mpira wa miguu ya wanawake, timu ya cricket, judo, riadha, ngumi, baiskeli pamoja na ya kuogelea. Aidha, katika mashindano haya timu za mchezo wa ngumi zimepata ushindi mkubwa na adhimu, ambapo mabondia wetu watatu wa Tanzania walipata medali tatu za shaba katika mashindano hayo. Tuwapigie makofi mengi sana. Hongereni sana timu zetu za taifa. Mafanikio haya yametokana na uwekezaji mkubwa unaofanywa na serikali katika sekta ya michezo, ambapo serikali imekuwa ikitoa fedha nyingi kwa ajili ya kuwezesha timu zetu kushiriki mashindano mbalimbali ya kimataifa, lakini pia vyama vyetu vya mashirikisho haya nayo imefanya kazi kubwa kuandaa, lakini lazima na nyinyi tukupongezeni kwa sababu pamoja na hayo yote kufanyika, lakini na nyinyi kama wachezaji mlijiandaa vyema na mliendelea kujitunza kwa ajili ya kwenda kulipigania na kulitetea na kulitambulisha vyema duniani taifa letu. Mheshimiwa mgeni rasmi, Katibu Mkuu wetu, mwisho kabisa naomba niwashukuru viongozi na wadau wote wa michezo walioshiriki katika tukio hili muhimu. Pia niwashukuru wadau wetu wa michezo ambao wamekuwa mstari wa mbele kuzichangia timu zetu katika maeneo mbalimbali. Baada ya kusema hayo, ndugu Katibu Mkuu, naomba uridhie taarifa hii ambayo tumeitoa hapa kwamba ipokelewe na niwasilishe kwa niaba yako. Nashukuru sana ndugu Katibu Mkuu, asante sana.
Asante sana. Makofi hayatoshi. Nashukuru sana kwa kutupatia maelezo mazuri kuhusiana na mradi wetu. Basi Mheshimiwa mgeni wetu rasmi, tukio linalofuata sasa hivi ni la kusaini mkataba wa ujenzi wa uwanja wa Uhuru. Naomba ile kamati ifanye lile tukio chapchap, ili mheshimiwa mgeni wetu rasmi ambaye ana kofia mbili, kwanza ni mgeni rasmi akimwakilisha mheshimiwa waziri wa utamaduni, sanaa na michezo, lakini pia ndio katibu mkuu wa wizara yetu. Isogee hapa mbele, viti viweze kukaa hapa nyuma. Yes. Tunafanya ukarabati mkubwa kiasi kwamba akija mtu yoyote atafikiri uwanja ni mpya ambaye hajawahi kuona kabla. Kwa hiyo kwa tafsiri nyingine kama tunaujenga I say Mama Samia hoye. Ndio hivyo. Tutafanyaje sasa? Yes. DJ. Mheshimiwa mgeni rasmi, karibu kwa ajili ya tukio la kusaini mkataba. Na mwakilishi kutoka kwa wakandarasi, you are welcome. Take your seat. Yeah. Here, you can sit here. Yes. Wanapeana mkono, wanapeana mkono. Kazi iendelee.
Makofi tafadhali. Yes. Watanzania, tukio limefanyika hadharani wala tujajificha, kuashiria kwamba kweli tuko serious. Kila mtu ameona kwamba uwanja wa Uhuru sasa rasmi kukarabatiwa. Katibu mkuu ambaye ni mgeni wetu rasmi siku ya leo, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri, amekwisha fanya tukio lake. Washa saini mkataba na hii kampuni ya ndugu zetu kutoka China. Asante sana. Makofi tafadhali. Mzigo huo, mzigo huo. Asante sana, asante sana DJ. Naomba ile kamati meza itoke, meza itoke na viti, nije kwenye zoezi linalofuata. Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kusaini mkataba wa ukarabati wa uwanja wa Uhuru, sasa tunakwenda moja kwa moja kwenye zoezi la kukabidhi zawadi kwa washindi wetu wa AFCON, lakini vile wa mashindano ya Afrika. Baada ya hapo tutakwenda kwenye zoezi la kuzindua jarida la Heka Heka. Meza naomba itoke. DJ mdogo mdogo. Mdogo mdogo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa heshima na taadhima, naomba twende moja kwa moja kwenye zoezi la kukabidhi zawadi kwa washindi wetu waliofanya vizuri katika mashindano ya Afrika mwaka 2024. Siku ya leo Mheshimiwa Rais ameamua kutoa zawadi kwa washindi watatu na makocha wao wawili. Tumpigie makofi Mama Samia. Naomba ile kamati ilete ule mzigo hapa mezani ili zoezi lianze. Meza kuu hapa. Zileteni hizo zawadi kwa katibu mtendaji wa baraza. Atakapokuwa nasoma na kuelekeza mgeni rasmi, wanakuja hapa mbele wanapewa zawadi yao. Na baada ya hapa naomba ulinzi uimarishwe. I say. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba sasa meza kuu tuweze kusimama tayari kwa ajili ya kutoa zawadi kwa washindi wetu. Utashuka? Basi anataka kushuka chini. Makofi kwa mheshimiwa mgeni rasmi. Mgeni rasmi, masuala ya kupanda na kushuka hapo kwake sio issue, kwa sababu kwanza ni mchezaji. Tumpigeni makofi. Mwanamichezo mzuri. Zawadi ya kwanza tunamkabidhi bondia wetu aliyeshika nafasi ya tatu, anaitwa Ezra Paulo. Ezra, njoo mbele. Anapata zawadi. Hapa ni keshi tu, mwendo wa keshi. Umeonyesha wa Tanzania eh? Asante sana. Makofi tena kwa Mama Samia. Kama utahitaji ulinzi utuambie. Wa pili ni Musa Wambura Maregesi. Mabondia wazee wa masumbwi hapa kati. Keleni sana. DJ, huyu Maregesi ukimwangalia na suti yake huwezi dhania kwamba anatupa ngumi za hatari. Maregesi nilikusahau bwana.
Yes. Yaani huyu anatabasamu akishika hela, lakini akiwa ulingoni huyu ni mtu mwingine kabisa. Watatu, mheshimiwa mgeni rasmi anaitwa Yusufu Lucas Changarawe. Amepata uzuru, lakini kwa niaba yake katibu wa shirikisho atakuja kuchukua zawadi yake. Changarawe. Na juzi juzi kapiga mtu. Huyu Yusuf Changarawe juzi juzi alikuwa South Africa, amemchakaza mtu kule ndo anakuja. Makofi kwake tena. Kutana na vitu vyote lakini usikutane na ngumi za Changarawe. Waonyeshe wa Tanzania. Hizo. Baadaye katibu mtendaji atatuambia ni shilingi ngapi. Ila kwa macho tu unajua ni milioni ngapi hizo. Ni mamilioni ya shilingi. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba sasa nihamie kwa makocha. Hawa wachezaji hawakufanya vizuri kwao tu, na makocha waliwasaidia kwa train wakafanya vizuri. Kocha wa kwanza walikuwa na makocha wawili. Namleta kwako Samuel Kapungu, kocha. Leo chukue zawadi yako. Wakati huo anachukua zawadi, wale wanaohusika na tukio la uzinduzi wa jarida wakae tayari. Kuna uwezekano tukaunganisha mambo haraka haraka hapa. Asante sana zawadi, anapokea zawadi yake Samuel Kapungu. Safi sana. Jamaa akipokea hela anatabasamu huyu. Bwana hela, achana na hela. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakwenda kwa kocha mwingine ambaye anaambatana na timu, anaitwa Muhsin Mohamed. Kocha wa timu ya taifa. Ukiwakuta wanapiga yale mabegi, ma punching bag, hawezi kuwazania. Hongereni sana, mmetutoa kimasomaso. Asante sana, naomba uende ukakae. Mheshimiwa mgeni rasmi, zoezi la kugawa zawadi kwa washindi wetu limekamilika na sasa tunakwenda moja kwa moja kwenye uzinduzi wa jarida. Kwa mujibu wa utaratibu wetu tulisema tutazindulia pale pale mbele. Sijui kama itaendelea hivyo itakufaa, basi kama hapa hapa tuendelee. Nataka tukafanyia pale juu sawa. Haina shida. Makofi kwa meza kuu. Asante sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, utanisamehe nakwenda kwa spidi, lakini najitahidi kwenda kwa ufanisi kwa sababu najua na majukumu mengine baada ya hapa. Najitahidi kwenda kwa haraka ili majukumu mengine, lakini kisiharibike kitu. Basi bila kupoteza muda, ile kamati inayohusika na uzinduzi wa jarida, naomba mlete hiyo jarida hapa mbele na vile vifaa tukabidhi hapo meza kuu. Alafu nitampa mheshimiwa mgeni rasmi maelekezo nini cha kufanya. DJ, walete. Aha. Makofi kwa jarida letu hilo. Yes. Makofi. Ehe. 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 Asante sana DJ, asante sana DJ. Mheshimiwa mgeni rasmi, tukio litakalofuata sasa ni uzinduzi wa jarida. Utachukua mkasi huo, utakata huo utepe. Baada ya hapo utafungua, utuonyeshe jarida lina sura gani, lina picha gani, limeandikwaje. Makofi tafadhali, ndio anakata makofi. 1, 2, 3, piga makofi tafadhali. Yes. Hapa kila kitu hadharani. Tumeambiwa tunazindua jarida, tunakwenda kuliona live. Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo kwa kushirikiana na Baraza la Michezo, hatunaga mbambamba, kila kitu live. Asante sana. Asante sana. Piga makofi na vigelegele. Safi sana. Heka heka. Picha ya mama kama mnavyoiona. Kila mmoja anashika kopi yake pale, ndio uzinduzi wenyewe huo wa jarida. Yes, picha ya pamoja tafadhali.
Sasa makofi jamani, hatoshi, tuko wengi, makofi machache vipi jamani? Kama kuna mtu anataka jarida hili atatuona. Na utaratibu mshapewa namna kulipata. Asante sana, asante sana, asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi. Naomba vile vifaa pale vitolewe meza kuu. Naomba tukae meza kuu. Asante sana. Asante sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, usisahau na wakandarasi. Japo hiyo lugha watasoma tu, wanajua Kiswahili hao. Mheshimiwa mgeni rasmi, wakati mnapitia jarida hapo na kujiandaa na hotuba yako, dakika moja DJ kuna kitu anafanya. DJ tuendelee. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimetaarifiwa kwamba bondia Changarawe, hebu njoo, njoo Changarawe. Changarawe amefika. Ametoka airport. Makofi kwa Changarawe. Nenda bwana meza kuu hapo kakape mkono bwana. Jamani. Hiyo picha ya mwaka hiyo. Mmemwona Changarawe? Makofi kwa Changarawe. Yaani Changarawe mtu akikuangalia na suti yako utafikiri ubondi watu. Una wabonda. Hongera sana. Asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi. Uko wa Changarawe tangu zamani. Naomba tukae. Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa ni wakati wako kwa ajili ya kutupatia hotuba. Bila kupoteza muda, Mheshimiwa mgeni rasmi, kama utalizia, naomba mimi nikukaribishe ili uweze kutupatia hotuba yako. Watanzania wana haja ya kusikia, wana hamu ya kusikia. Leo Mheshimiwa Rais wetu ameandaa kuambia nini kupitia Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Karibu sana mgeni rasmi.
Michezo oye! Utamaduni oye! Sanaa oye! Wana michezo oye! Tanzania oye! Tanzania oye! Samia Suluhu Hassan oye! Piga kelele kwa Samia Suluhu Hassan. Lazima tufurahi, au sio? Waswahili wanasema raha jipe mwenyewe, au sio? Dr. Suleiman Serera, naibu katibu mkuu wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, kakaangu Wallace Karia, rais wa TFF, ndugu yangu Nyamlani yuko hapa, makamu wa rais wa TFF, ndugu Ali Mayai, kaimu mkurugenzi wa maendeleo ya michezo, Neema Msitha, katibu mtendaji wa Baraza la Michezo la Taifa BMT, watendaji wote wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, wakuu wa taasisi mliopo hapa, Dr. Mapana upo? Yuko hapa, ameshapiga chaka? Amepiga chaka. Doreen Sinare yuko pale. Nimemuona Nyakao yuko hapa. Msita nimeshamtaja, wengine wako wapi? Waambieni waripoti kwangu kwa sababu wamepiga chaka. Karibuni sana. Mkandarasi kampuni ya CRJE Mr. Zao anaitwa Wayne Jina lingine? Your English name is Wayne, right? Masao yuko Arusha. Huyu mwingine. Mr. David yuko pale and all your staff, na wengine wote ni wafanyakazi wa CRCEG. Aha. Mshauri elekezi wakala wa majengo kakaangu Victor yuko pale. Tunawashukuru sana TBA. Tunafurahi sana kwamba tuna kampuni ya serikali ambayo inafanya kazi vizuri na kwa weledi. Asanteni sana TBA. Viongozi wote wa michezo mliopo hapa kutoka vyama mbalimbali vya michezo, viongozi wa michezo mliokuja, tafadhali naomba niwaone mpo hapa, tuwapigie makofi mengi sana. Asanteni sana, asanteni sana. Wachezaji ambao mmeshiriki hapa, Changarawe na wenzako wote tunawashukuru sana. Yaani nyinyi ukisikia jeshi la mtu mmoja ndio nyinyi. Kwenye mpira kuna na wachezaji 11. Kwenye basketball na kwenye wako wengi, netball wako wengi, lakini bondia anaingia nani? Na panauma yeye peke yake. Maana kuna wengine mafundi kweli, pale ungempiga hivi, ingia wewe tuone. Tunawashukuru sana Changarawe na wenzako, asanteni sana. Mnafanya kazi kubwa ya kuipigania nchi yenu Tanzania, tena kwa jasho na damu. Si mnaonaga ndondi zile zikitoka lazima, yani maji maji lazima yatoke meupe na mekundu. Yale mekundu ni damu, maana mtu kavujia. Kwa hiyo tunawapongeza sana. Watumishi wote wa serikali mlioko hapa, watumishi wote wa Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, najua mpo hapa na kama kuna wengine natambua uwepo wenu. Waandishi wa habari wenzangu, asanteni sana kwa kuja. You have always been on my side. Thank you so much. Wageni mlioshiriki tukio hili, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia afya njema iliyotuwezesha kukusanyika hapa siku ya leo ambayo ni siku ya kihistoria kwa sekta ya michezo, tukisaini mkataba wa ukarabati mkubwa wa Uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Pia nipende kuwashukuru watendaji wote wa wizara walioratibu majadiliano ya mkataba huu na hatimaye kufanikisha tukio hili leo. Aidha, naomba kuwakaribisha viongozi wote, wageni waalikwa, wadau wa michezo na wananchi wote kwa ujumla kwenye hafla hii fupi ya kusainiwa kwa mkataba wa ukarabati wa uwanja huu kati ya wizara na mkandarasi ambaye ni kampuni ya China Railway Construction Engineering Group CRCEG. Tuwapigie makofi mengi sana kampuni hii. Sasa ndugu zangu, kama mtaridhia, kabla sijaendelea na hotuba yangu, hapa leo tunao viongozi wa Shirikisho la Soka Tanzania TFF. Na huu uwanja kwa asilimia kubwa utatumika kwa shughuli za michezo zinazoihusu TFF. Na kwa kweli nayasema haya kwa sababu pia sisi wizara tunasherekea na kufurahia sana uhusiano wetu mzuri na TFF. TFF ni taasisi inayojitegemea, ni taasisi huru. Na moja kati ya vitu ambavyo vinawavutia watu duniani tunaposhiriki kwenye mikutano mbalimbali ya kimataifa ni namna ambavyo TFF, yani Shirikisho la Soka Tanzania, linavyoshirikiana na serikali. Ukienda kwenye nchi nyingine, yani TFF, shirikisho la soka njia yake, serikali njia yake. Na wengi mnafahamu wanakutana mahakamani, wanashtakiana, wanashutumiana, mambo hayaendi. Hapa sisi ni tofauti. Na ndio maana ukiona sijui timu ya taifa imeenda sehemu fulani, unakuta kuna waziri yupo, kuna katibu mkuu yupo, kuna naibu katibu mkuu, kuna mtendaji mkuu wa TFF wa serikali. Hizo timu zingine tunazokwenda kucheza nazo huko, humuoni hata afisa mmoja wa serikali. Ni shirikisho la soka basi. Wengine wote mtapambana na hali yenu. Mtapambana na UMITASHUMTA na UMISETA. Lakini hapa Tanzania ni tofauti. Sasa kwa dakika mbili naomba mnikubalie nimkaribishe kakangu Wallace Karia aje awasalimie kidogo, alafu nitaendelea na hotuba yangu. Karibu sana kaka Wallace. Mimi nitasimama hapa hapa nakusubiria wakusikie.
Mheshimiwa Katibu Mkuu mwenye dhamana ya michezo Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nilikuwa nataja cheo chake lakini basi kwa sababu ni katibu mkuu wa wizara ambayo ni ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo ilikuwa sijafika kwenye salamu, lakini mbarikiwe. Naibu Katibu Mkuu Mkurugenzi wa michezo, mtendaji mkuu wa BMT, makamu wangu wa kwanza Mheshimiwa Athman Nyamlani, tuko eneo lake, ni mheshimiwa diwani wa manispaa ya Temeke, kwa hiyo tuko eneo lake. Sasa hapa nimekuja naye, lakini si ajabu bosi wangu kamwakilisha meya labda.
Na umalizie Nyamlani mitano tena.
Nyamlani mitano tena. Wa viongozi mbalimbali wa serikali kwa maana ya taasisi zinazohusika na michezo, lakini na mashirikisho ya michezo, viongozi wenzangu, wakandarasi, shauri mwelekezi, wageni waalikwa wote, mabibi na mabwana, wanahabari, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuwepo hapa kwenye tukio hili ambalo ni la kihistoria la ukarabati wa uwanja wetu wa Uhuru ambao ni uwanja wa historia wa uhuru wa nchi hii. Ndio sehemu ambayo bendera ya Mwingereza ilishushwa na kupanda bendera ya Tanganyika. Lakini pia nishukuru serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan kwetu sisi kwa kupitia Wizara ya Michezo tumekuwa tunafanya kazi kwa pamoja sana, na kumekuwa na mazingira ya kuwezesha ufanyaji kazi ambayo yametengenezwa na serikali hii ya awamu ya sita. Mheshimiwa Katibu Mkuu au Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi kule kwenye shirikisho tunaamini huwezi kufanikiwa kama huwezi kushirikiana na wadau. Lakini mdau mkubwa ambaye tunamrank haya ni serikali. Kwa hiyo tusiposhirikiana na serikali hatutaweza kufika popote. Na ndio maana tumeona kwamba, lakini pia bahati nzuri Mwenyezi Mungu ametujalia ushirikiano ambao tunauleta na nyinyi mmeona kwamba ni mchezo ambao mkitupa ushirikiano haraka sana utatutangaza. Lakini pia michezo mingine nayo mingi, nashukuru viongozi wake wananifuata, tunakaa tunazungumza jinsi gani ya kuweza kufanya ili tuweze kupata mafanikio kwenye michezo. Lakini pia nishukuru serikali kwa kutambua kwamba michezo pia ni sehemu ya kuitambulisha nchi, lakini pia michezo ni sehemu ya utalii, na hili sasa hivi lipo na linaonekana. Mabondia wetu hawa mimi nafuatilia sana, sababu kwa Afrika Kusini ambao usiku mnafanya mnacheza, nafuatilia, niwape pongezi sana. Mimi sikuwa bondia, lakini na mjomba wangu mmoja alikuwa bondia. Nilienda naye siku moja huko, natamani tamani kwenda, basi alipigwa kang'oka jino, sikurudi tena, nikawa namwacha tu anaenda peke yake. Kwa hiyo ni mchezo ambao, lakini kule kwetu Tanga kama mnavyojua, mchezo huu wa mpira wa miguu pamoja na ngumi, na bondia wengi wametokea Tanga kule, na wengine ni marafiki zetu tumekuwa nao, kwa hiyo ni jambo lingine. Michezo mingine pia tutashirikiana. Mimi Mheshimiwa Katibu Mkuu ni waombe rai tu wenzangu viongozi mbalimbali, tuwe tunakutana kwa kupitia BMT au Tanzania Olympic Committee kuhakikisha kwamba angalau tunafanya kazi kwa pamoja kuweza kusaidia maono ya viongozi wetu, hasa Dr. Mama Samia Suluhu Hassan, ya kuhakikisha kwamba Watanzania wanakuwa kwenye furaha kwa ajili ya michezo, lakini pia michezo inatambulisha Tanzania. Leo kutia saini ni jambo kubwa sana. Mimi nimefurahi sana. Ilikuwa niwe Zanzibar niondoke toka jana kwa ajili ya kombe la Muungano, lakini nilisema sitaondoka, nije ili nishuhudie, kwa sababu uwanja wa Uhuru ni uwanja ambao ni wa kupumulia kutoka kwenye uwanja wetu huu, lakini pia ni uwanja ambao ni wa kihistoria. Mimi nishacheza gwaride pale la Muungano pamoja na Jamhuri tarehe 9 Disemba na tarehe 26 wakati niko JKT. Kwa hiyo ni uwanja pia una historia, lakini pia ni uwanja ambao umetengenezwa. Tunaishukuru serikali iliamua kutengeneza na kufanya katika hali iliyoko, lakini pia naishukuru serikali kwa Kwa kutaka kuboresha zaidi. Sisi kama shirikisho tunakuahidi Katibu Mkuu, tutashirikiana na wewe, na sisi pia tuko kwenye michakato ya kuweza kusaidia ili kuweza kupata viwanja vizuri vitakavyokuwa vinatumika kwa ajili ya mazoezi kwa ajili ya michezo mbalimbali ya kimataifa ambayo tunataka kuihost. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi nashukuru kwa kunipa nafasi hii, lakini kitu kikubwa ni shukurani zetu sisi kwenu, lakini pia tuwaombee kwa Mwenyezi Mungu pamoja na rais wetu awape afya njema na awape nguvu ya kutekeleza yale maono ambayo mnaona ni ya manufaa kwa Watanzania. Asante sana.
Asante sana ndugu Wallace Karia, Rais wa TFF. Bila shaka ni jambo la faraja kusikia, maana yake tunakwenda kuwekeza uwekezaji mkubwa ambao kwa sehemu kubwa utatumika kwa ajili ya soka. Ndugu viongozi na wageni waalikwa, kama mnavyofahamu, nchi yetu kwa kushirikiana na Kenya na Uganda zimepata fursa ya kuandaa mashindano ya Kombe la Mataifa ya Afrika, yani AFCON mwaka 2027, ambayo ni mashindano makubwa zaidi katika bara la Afrika. Tanzania kuwa mwenyeji wa mashindano haya makubwa ya AFCON ni fursa kubwa kwa nchi zetu za Tanzania, Kenya na Uganda. Kwanza, nchi zetu zitakuwa zimepata nafasi ya timu zao kuingia moja kwa moja kwenye mashindano haya. Wageni, wadhamini na mashabiki na watalii watakaoshiriki wakati wa mashindano haya wataleta neema kubwa kwa nchi yetu, na mashindano haya pia yataitangaza nchi yetu na hivyo kuongeza idadi ya watalii na wageni watakaoendelea kuitembelea Tanzania na hivyo kukuza uchumi wa nchi. Aidha, mashindano haya yataimarisha umoja, ushirikiano pamoja na undugu miongoni mwa nchi za Afrika Mashariki. Ndugu viongozi na wageni waalikwa, kwa upande wa Tanzania maandalizi ya mashindano yanaendelea ikiwemo ujenzi na ukarabati wa miundombinu muhimu ambayo ni viwanja vya mashindano na viwanja vya mazoezi. Ukarabati wa uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam unaendelea na hadi sasa tumefikia zaidi ya asilimia 25. Leo tunakwenda kusaini mkataba, tumesha saini mkataba na mkandarasi wa ukarabati wa uwanja wa Uhuru ili kukidhi vigezo na kuweza kutumika kwa ajili ya mazoezi wakati wa mashindano ya AFCON mwaka 2027 na katika mashindano yote ya kimataifa. Ndugu viongozi na wageni waalikwa, ni matumaini ya wizara kuwa iwapo uwanja huu utakarabatiwa ipasavyo, utasaidia kupunguza matumizi ya uwanja wa Benjamin Mkapa na utaongeza idadi ya viwanja vyenye hadhi ya CAF na FIFA katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Aidha, kukarabatiwa kwa uwanja huu kutaipa fursa Tanzania kuweza kuandaa mashindano mbalimbali ya kitaifa na kimataifa. Haya yote ni kwa sababu Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amekuwa akitoa fedha kwa ajili ya maendeleo ya sekta ya michezo. Na huu ndio utekelezaji wa ilani ya CCM kwa ajili ya uchaguzi mkuu ambayo ni ya uchaguzi mkuu wa 2020-2025. Tunaposema mama yupo kazini na mitano tena, mambo ndo haya. Tunaposema mama hana mbambamba, basi mambo ndo haya. Wizara inajipanga vizuri katika kutumia fursa zitakazopatikana baada ya ukarabati na kuzitumia ipasavyo kwa manufaa mapana ya taifa, sambamba na kuendelea kubuni njia mpya za kuongeza mapato ili kuweza kujiendesha na hivyo kufikia lengo la kutoa huduma bora kwa wadau. Ndugu viongozi, wageni waalikwa, kama alivyobainisha naibu katibu mkuu, kulingana na mkataba wa ukarabati wa uwanja huu, uwanja unatarajiwa kukamilika baada ya miezi 12. Lakini tumezungumza na wakandarasi. Mahitaji ya uwanja kwa sasa Dar es Salaam ni makubwa sana. Taarifa tulizonazo, hata uwanja wa wenzetu Azam wako katika mpango wa kuukarabati. Kwa wakati wowote tutakuwa tuna upungufu mkubwa zaidi wa viwanja. Huu uwanja wenyewe wa Benjamin Mkapa tunakwenda na mkandarasi, tunaongea naye, tupishe kidogo tufanye mechi na nini, lakini ulipaswa na wao na wenyewe usitumike. Sasa tumeongea na mkandarasi, tumekubaliana mkataba sawa ni miezi 12, lakini tunataka akimbizane kukarabati uwanja huu ndani ya miezi 6, ikiwezekana hata kabla ya miezi 6 haijakamilika awe amekamilisha. Na tulikuwa makini sana kwenye kupata mkandarasi atakayefanya kazi hii, na kampuni ya CRCEG ni kampuni ambayo tumeifanyia utafiti wa kina. Kwanza imekuwepo hapa nchini kwa muda mrefu, wana uwezo mkubwa, hata wakituzingua pa kuwapata tunapajua.
Hawa kina Zao David tunawajua. Yaani mimi hawa dakika moja tulishawashika. Tunawafahamu vizuri. Kwa hiyo tumeona tumpatie mtu ambaye tunamfahamu. Wanasema likujualo. Kwa hiyo hawa tunajuana. Na ambao hamjui, hawa ndio waliojenga ukumbi wa Bunge Dodoma, hawa ndio wamejenga Mahakama Kuu, hawa ndio wamejenga Johari Rotana. Maana hayo yote yalikuwemo kwa wakati tumpe nani, tusimpe mtu ambaye anakuja kutuzingua. Kwa hiyo tuna uhakika na wanajipanga wafanye kazi usiku na mchana ili ndani ya miezi 6 ikiwezekana watukabidhi uwanja wa Uhuru ukiwa unameremeta. Na naomba kwa sababu nazungumzia eneo hili kwenye uwanja wa Uhuru, ndugu zangu wa Tanzania, tunakwenda kutumia zaidi ya shilingi bilioni 19.7. Tunafanya ukarabati mkubwa. Piga makofi mengi sana kwa Samia. Hii nchi kwa muda mrefu uwekezaji kwenye michezo ilikuwa inaonekana kama kitu cha mchezo mchezo tu. Yaani mtu ukimwambia michezo anasogeza pembeni, kama vile ni kitu kisichokuwa na maana. Juzi nilikuwa nasoma mahali kuna uwanja wa timu moja kubwa sihitaji kule Hispania umejengwa kwa dola bilioni 1. Hizo ni zaidi ya trilioni 2.5. Ni ukarabati. Katafuteni, kasomeni, ni ukarabati. Trilioni 1, trilioni 2.5. Umejengwa kwa dola bilioni 1, umekarabatiwa kwa dola bilioni 1. Ni ukarabati. Kwa hiyo uwekezaji kwenye michezo sio kitu cha mchezo mchezo. Ni uwekezaji mkubwa. Sasa kwa muda mrefu hapa tunaingia tunatoka, unajua una viwanja vinakufa. Benjamin Mkapa hii miaka 17 haijakarabatiwa. Uwanja wa Uhuru ukarabati wa pichi peke yake, lile eneo la kuchezea, mara ya mwisho mwaka 2019. Kwa taratibu za viwanja vya michezo unatakiwa ukarabati wa pichi kila baada ya miaka mitatu, Mr. President. Mitatu yani umeenda sana. Lakini wenzetu nchi zilizoendelea wanafanya ukarabati wa pichi kila mwaka. Sisi mara ya mwisho 2019 viwanja vimekufa, mpaka uwanja wetu wa Uhuru umefungiwa. Uwanja wa Benjamin Mkapa pamoja na dude kubwa tulionalo ukaanza kuwa unapoteza sifa. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa lugha ya Kikinga akasema enough is enough. Sasa tutatoa pesa, tunakarabati miundombinu yetu. Na mimi nataka niwaambieni, Mheshimiwa Rais hajaishia hapo. Ametuambia wizara tulete mpango wa kujenga vituo vya michezo nchi nzima. Tutakwenda mikoa yote, tukimaliza mikoa tutakwenda wilaya zote. Tunataka kila mtu mwenye kipaji cha michezo apate fursa ya kuonyesha kipaji chake na miundombinu iwepo. Hawa kina Changalawe wanapambana na hali yao tu, lakini tunataka tuanze kujenga vituo vyetu vya michezo, vitakuwa na jimu na mainstructor wa wachezaji hawa, watengenezwe vizuri, wafundishwe vizuri. Wakienda huko mzungu akipigwa ngumi moja mpaka anaitisha mma. Si mnakumbuka kuna mmoja alikula ngumi hapa akarudisha change. Sasa tunataka kama zile ziwe nyingi. Kwa hiyo hayo yote Mheshimiwa Rais anayafanya, na kwenye ukarabati huu tutakuwa na kazi nyingi. Kuna baadhi ya maeneo tutavunja kabisa, tutajenga upya, tutakwenda kujenga kuta, tunakwenda kuweka madirisha, tunaweka milango, tunarekebisha paa lile wengi mnaona linavuja, tunataka kulirekebisha, tunatengeneza pitch zile nyasi zile. Hapa kwenye mkataba tunaweka nyasi bandia. Sasa masharti ya FIFA na CAF wanataka nyasi halisi. Tunaendelea kujadiliana nao kwa sababu uwanja wetu ule tunautumia kwa shughuli nyingi, leo tutakwenda kulifanyia kazi na Mr. President na Rais wa TFF, tuone namna bora ambayo tunaweza kufanya. Tutaweka magoli, tunaweka mabenchi ya kisasa. Rafiki yangu Jemedari yuko wapi? Jemedari hakuja leo. Mara ya mwisho katupiga kwenye mtandao kwamba mabenchi ya ufundi yamechakaa sana. Tunaweka mabenchi mapya kwenye ukarabati huu. Kwa hiyo Jemedari umesikilizwa pia. Tunakwenda sasa hapa kwenye uwanja wetu una uwezo wa kuchukua watu 23,000. Kwenye ukarabati huu tunataka tuujadili mkataba kwa kina zaidi wakati utekelezaji unaendelea. Tunafikiria ikiwezekana tuupandishe kutoka watu 23,000 twende kwenye watu 30,000. Na tutafanya hivyo kwa kuondoa ile njia ya kukimbilia. Sasa tutajadiliana na mkandarasi na wataalamu, kwa sababu tuna running track tayari kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Itakuwa haina sababu tuweke running track Benjamin Mkapa, tuweke running track pia na Uhuru. Kwa hiyo tutajadiliana tuone gharama zinakwendaje na namna ambavyo tunaweza tukaondoa running track kwenye Uhuru, tukaweka viti, tuongeze idadi ya vitu. Lengo letu uwanja wetu upande daraja. Tukishafika watu 30,000 na zaidi, hata tukiongeza kiti kimoja, Tayari uwanja utakuwa umetoka kwenye daraja la tatu, nadhani Mheshimiwa Rais, utakuwa umekwenda kwenye daraja la pili, si ndio hivyo? Utakuwa umekwenda kwenye daraja la pili kulingana na viwango vya FIFA. Kwa mtindo huo, kwanza tutakuwa tumeongeza idadi ya watu, lakini pili, sasa hivi wanamichezo wengi hawapendi viwanja vinavyokuwa na running track. Wanasema wanakaa mbali na wachezaji. Wanapenda, yani akikaa hapa Musonda anamuona hapa, akikaa hapa Chama anamuona hapa, maana nisipotaja pande zote mbili kesi. Akikaa hapa Faisal Salum anamuona hapa Feitoto. Kwa hiyo tunataka tutoe ile running track, ikiwezekana tuweke viti uwanja wetu watu wawe jirani zaidi, lakini tuongeze idadi ya watu. Lakini pia tutajenga vyumba vya kubadilishia nguo, tunaweka AC unyunyu, wengine wanaita mufindi. Tunaweka mufindi ya kutosha mle ndani, tutaweka tehama ICT mle itakuwa ni CCTV. Yaani vitu, kuna sehemu ukikaa unaona kila kitu kinafanyika. Tunataka huo uwanja wa kisasa kabisa. Tutarekebisha masuala ya umeme, tutaweka mbao za matangazo ya magoli, zile scoreboard tunaziweka pale, lakini tutarekebisha vizuri PA system. Sio wakati wa mechi lazima uanze kukodi maspika uyaweke pale, mara umewekea miavuli yasinyeshewe mvua, tutaziweka kabisa, zitakuwa mle ndani, mambo yote yatakwenda vizuri. Kwa hiyo tukifika hapo tutakuwa tuna uwanja mzuri, na kampuni hii tuliowapa hii kazi tuna uhakika wataifanya kazi hii vizuri. Ndugu viongozi, wageni waalikwa, hafla hii imeambatana na uzinduzi wa jarida la Heka Heka, jarida ambalo ni mahususi kwa ajili ya kuhabarisha umma mambo mbalimbali yanayotekelezwa na wizara yetu katika usimamizi wa masuala ya michezo, sanaa na utamaduni. Hili ni jarida la Heka Heka. Amesema vizuri naibu katibu mkuu Dr. Serera, michezo ni heka heka, sanaa ni heka heka, utamaduni ni heka heka. Ukiona watu wanafanya michezo, utamaduni na sanaa huku wamesinzia, ujue kuna shida. Lakini hapa ni sehemu ya heka heka. Hivi kuna mtu asiyejua heka heka za Dr. Mapana? Kila siku yuko kwenye heka heka. Mara ameyatimba mara hiki ni heka heka. Kina Diamond wakipanda ukumbini uwanjani, si mnaona mara wamemwagia maji, ni heka heka. Kwa tumeamua tuje na bidhaa mpya inaitwa Heka Heka. Hili ni jarida maalum la michezo la Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo. Wenzangu wamesema kwa sasa hivi tumeanza na kuangalia mafanikio ya miaka mitatu ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini hili litakuwa ni jarida la kudumu. Tutaanza kwa kulitoa mara 4 kwa mwaka. Tunakokwenda tutalitoa kila mwezi. Na waomba wadau mbalimbali wa michezo, ngumi, riadha, soka, netball na michezo mingine, sijui kuogelea, cricket na vingine vyote, leteni maandiko yanayoonesha maendeleo ya michezo. Tutayaweka kwenye jarida hili. Na litakuwa linatoka kila baada ya miezi mitatu. Kwa sasa hivi ndivyo tulivyoamua. Tunakokwenda tutalitoa kila mwezi kwa sababu uwezo tunao na habari za michezo tunazo. Tumeanza kulitoa kwa Kiswahili, tunakokwenda tutalitoa na kwa Kiingereza. Tulisome Tanzania na walisome na duniani. Sawa sawa jamani. Jarida la Heka Heka, tuwe na heka heka za kutosha. Yaani mtu akisikia hii wizara, yeye mwenyewe anaanza kutabasamu. Anajua hapa heka heka zimeanza. Na sisi tunataka heka heka ziwepo kweli kweli. Kwa hiyo naomba kuziagiza na taasisi zote zilizoko chini ya wizara. Kila jarida, kila taasisi lazima iwe na makala zisizopungua 3 as of now. Kwa sababu Mheshimiwa Rais anafanya mambo mengi kwenye kila taasisi, taarifa hizi Watanzania hawazipati. Sisi wizara tunaanza na jarida la Heka Heka. Tunakokwenda tutaanzisha Heka Heka TV. Tutaiweka online, lakini baadaye Heka Heka TV tutaitafutia platform nyingine kubwa zaidi ili watu waone kazi kubwa na nzuri inayofanywa na serikali katika maendeleo ya michezo. Na tutaanzisha na vitu vingine vingi, sijui podcast na kila kitu tutavifanya. Si mnajua katibu mkuu mwandishi wa habari, katibu mkuu wa kidijitali, alafu nimeletewa naibu katibu mkuu naye wa kidijitali tena. Sasa hapo tunakwamaje? Leteni mambo tuyaweke humu. Na Mr. Zhao, we expect to get many articles from you, from your side, that we will put in this magazine. All right? Yes. Stage by stage about Arusha, about Uhuru, and all your projects concerning sports. Make sure that you bring the articles and we'll put them here. Okay? And they will reach everybody. You understand when I say everybody? Nilikuwa napiga kikinga kidogo. Kwa hiyo wataleta, tunayo mambo mengi ya kusema na Watanzania wangependa kuyajua.
Ndugu zangu, pamoja na kuzungumzia maendeleo katika soka katika kipindi hiki, serikali pia imeendelea kujenga na kukarabati miundombinu ya sekta ya sanaa, utamaduni na michezo, kuwezesha timu za taifa kushiriki mashindano mbalimbali ya kimataifa yakiwemo Africa Games, mashindano ya Afrika Mashariki, na tumeona wanamichezo wetu. Hongereni sana mabondia wetu kwa kazi nzuri mlioifanya. Mmekuja na nishani ambazo zinatupa heshima kwa nchi yetu. Na nilikuwa naongea na Zao na Mr. David, nao watawaongezea. Mr. Zao, make sure you prepare. Mko wangapi? Watatu. 3 million for them. You have to put some contribution. These are our boxers. They won some medals from All African Games. Hakuna matata. Imeisha hiyo. Kuna milioni milioni hapo. Haya, makofi kwa katibu mkuu. Asante sana. Ni matumaini yangu kuwa taasisi mbalimbali za serikali, wadau mbalimbali wa michezo pamoja na wananchi wote kwa ujumla watatumia jarida hili kama chanzo rasmi cha habari kuhusu mafanikio ya sekta ya wizara katika miaka mitatu hii, lakini na baadaye, na pia litapanua wigo wa wizara kuhabarisha wananchi kuhusu mafanikio yaliyojitokeza katika sekta za utamaduni na sanaa. Aidha, kuanzishwa kwa jarida hili kuwe msingi wa kuanzishwa kwa majarida mengine kuhusu sekta zetu za wizara. Pia nitoe pongezi kwa timu yote ya wizara na wadau wote kwa ujumla walioshiriki katika maandalizi ya jarida hili. Asanteni sana. Aaron yupo? Aaron yuko wapi? Aaron huyo hapa. Njoo njoo Aaron wakuone. Huyu ndio mkuu wetu wa kitengo cha habari na mawasiliano cha wizara. Nilipokuja wizarani hapa nikamwambia Aaron, nilikotoka kuna jarida la nchi yetu. Mimi nimezoea majarida. Hapa kuna nini? Nikaona naingia natoka. Nikamwambia sasa unakwenda kuanzisha jarida la Heka Heka na tunaanza na miaka mitatu ya Samia na jarida lazima litoke. Akasema bosi bwana sasa unajua. Nikamwambia hakuna unajua, jarida lazima litoke. Sasa aidha jarida litoke au wewe utoke kwenye wizara. Sasa amefanikiwa kutoa jarida, kwa hiyo yeye hatatoka na jarida liko tayari. Makofi mengi kwa Aaron. Sasa Aaron, nimeshasema jarida hili kila baada ya miezi mitatu kwa kuanzia, tutakutafutia pesa, jarida hili litatoka kila mwezi. Na naomba nitangaze rasmi, wadhamini mbalimbali, Azam na wengine wote mnaoweza, TFF, kakangu Karia, hamwezi kushindwa kuleta matangazo hapa. Leteni matangazo tuongeze content nyingi, tutengeneze jarida zuri ambalo litakuwa linawafikia wanamichezo wetu wakati wote. Kwa hiyo tutapata matangazo ya TFF. Haya matangazo umeshayapata Aaron. Ya TFF, rais huyo hapa. Kidao hawezi kubisha kwa sababu rais yuko hapa. Tutapata matangazo kutoka Azam, wako hapa. Tutapata matangazo kutoka BMT, tena hao ni wa kwetu. Wasipotoa matangazo tunatumbua katibu mtendaji. Tutapata matangazo kutoka COSOTA, watu wote. Hili jarida sitaki likwame. Kuanzia sasa tunaanza na miezi mitatu, kila baada ya miezi mitatu jarida, baada ya hapo ni kila baada ya mwezi mmoja. Lazima watu wapate habari za michezo, wapunguze stress, au sio? Ndugu viongozi, wageni waalikwa, kama naibu katibu mkuu alivyodokeza hapo awali, hafla hii inaambatana na kuwapongeza wanamichezo wa Tanzania walioshiriki katika mashindano mbalimbali, wale waliokuwa All African Games kule Accra, Ghana mwezi Machi. Katika mashindano hayo mabondia watatu wa Tanzania kama nilivyosema na kama ambavyo tumeshawakabidhi zawadi, walipata medali za shaba. Mafanikio haya yametokana na juhudi za mabondia wetu pamoja na kazi kubwa ambayo serikali ilifanya kwa ajili ya kuwawezesha ushiriki wa timu hiyo katika michezo hiyo, lakini kuhakikisha inafanya vyema na sio kushiriki tu. Serikali iligharimia mahitaji yote ya timu hiyo ikiwemo kambi ya zaidi ya mwezi mmoja, usafiri, malazi, chakula pamoja na posho za wachezaji. Katika historia ya michezo hiyo ya Afrika, mwaka huu ndio mwaka ambao Tanzania ilipeleka washiriki wengi kutoka michezo ya riadha, mpira wa miguu, judo, ngumi, cricket pamoja na baiskeli. Tuwapongeze sana wanamichezo wetu waliokwenda Ghana, na kwa kweli tuwapongeze sana BMT, wamefanya kazi kubwa. Ilikuwa ngumu sana, ilikuwa ngumu, lakini tukafanikiwa. Na nitumie fursa hii kuwashukuru sana Watanzania. Michango mliotoa katika harambee ya kuchangia timu za taifa ndiyo iliyopeleka timu yetu kwenye All African Games kwa 100%. Tunawashukuru sana sana kwa michango yenu. Naomba kutumia nafasi hii kuwaomba wale ambao bado hawajatimiza ahadi zao watimize, kwa sababu michezo inaendelea hivi sasa. Tayari wameshaondoka Tembo Warriors, sio? Wanaondoka kwa sababu michezo imeahirishwa.
Kwa hiyo wataondoka karibuni Tembo Warriors, mnafahamu hao walishashiriki michuano ile ya dunia, wanakwenda tena kushiriki michuano hii. Fedha hizi ndizo zinatumika, lakini pia na fedha nyingine ambazo serikali tunazitenga. Kwa hiyo wale ambao mmetoa ahadi, Mheshimiwa Waziri Mkuu naamini ameshawaandikia barua, manake niliona mojawapo kutoka kwa mmoja. Naomba tutekeleze ahadi zetu na tutekeleze maelekezo ambayo Mheshimiwa Waziri Mkuu ametupatia. Ndugu viongozi na wageni waalikwa, ushindi huu ni muhimu sana kwa sababu unaendelea kulitangaza taifa letu kimataifa. Nitumie fursa hii kuwapa pongezi wachezaji wote wa timu ya taifa walioshiriki mashindano haya. Kujitoa kwenu na uzalendo wenu katika kulipambania taifa kumewezesha Tanzania kufanya vizuri katika michezo hii. Vile vile napenda kuwashukuru watendaji wote wa wizara, viongozi wa vyama vya michezo na wadau wote wa michezo walioshiriki kwa namna moja ama nyingine kuwezesha timu zetu za taifa kushiriki katika mashindano haya. Tunao viongozi wa wizara, naomba msimame, wako pale DPP na timu yako. Walitambulishwa mara ya kwanza. Mkiona katibu mkuu anaongea vitu vingi, kuna watu nyuma yake wamefanya kazi. Huyu mkurugenzi wa mipango anaitwa Abel Shirima, huyu mkurugenzi wa ufuatiliaji na tathmini anaitwa Rubogo. Pale nyuma nani kafichama Aaron yule nimeshamtambulisha. Tunaye mkurugenzi wa manunuzi ndio anayefanikisha mchakato wote huu, msukuma mmoja huyu anaitwa Shibuguru. Tunaye mkurugenzi wetu wa sheria ndio alikuwa anaongoza hapa, dada Lugano. Tunaye mkurugenzi wa maendeleo ya sanaa Dr. Shengoma. Tunaye dada Kabiemela pale kutoka kitengo cha sanaa. Tunaye Nyambi kutoka kitengo cha maendeleo ya michezo, lakini tunaye kaimu mkurugenzi wa maendeleo ya michezo hasimami Ali bwana, Ali Mayai maarufu, ndio. Na tunaye Mama Guga pale mkuu wetu wa utawala. Nawashukuruni sana, mnanisaidia sana, tuendelee kufanya kazi pamoja. Asanteni sana. Kwa hiyo hawa ndio engine ya wizara pamoja na huyu ni nani CA, Accountant General, Chief Accountant, Kikinga nacho wakati mwingine kigumu, muhasibu mkuu wa wizara. Tunakushukuru sana ndugu yangu Mbinga. Ndugu viongozi, mwisho ni washukuru sana waheshimiwa mawaziri, naibu mawaziri, makatibu wakuu, naibu makatibu wakuu, viongozi wote wa chama tawala na serikali pamoja na wadau wote wa michezo ambao wamekuja hapa kushuhudia tukio hili. Bahati mbaya walipata udhuru. Sasa ndio tatizo la speech za kuandikiwa hizi. Sasa wametoa udhuru, lakini speech bado. Nawashukuru sana wote kwa kuja. Kwa kweli tumetuheshimisha wizara. Tuliamua tutengeneze tukio hili leo kwa sababu maalum. Kesho uwanja wa Uhuru utakuwa utahost, kwa Kikinga wanasema utatumika katika shughuli kubwa ya sherehe za miaka 60 ya Muungano. Uwanja umeandaliwa, uko tayari kwa ajili ya sherehe hizo. Lakini tunataka kesho watu taarifa ziwafikie kwamba wakishamaliza sherehe tayari mkandarasi anaingia kazini kuutengeneza uwanja wa Uhuru uwe katika viwango vya hali ya juu. Na moja kati ya vitu ambavyo wenzangu hawakusema kabla, baada ya tukio hili hapa, tukitoka hapa zege halilali, tunakwenda kumkabidhi mkandarasi site leo leo. Na mkandarasi ameniambia tukimkabidhi site leo, kesho anaagiza vifaa vya Uhuru, kwa maana ya sijui viti, maanake tunafunga viti uwanja mzima. Mambo ya kwenda kukaa juu ya zege pale yamekwisha, sio wakati wa Samia. Sawa? Kipindi cha Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ni kipindi ambacho kinataka mambo yaende kwa viwango. Kwa hiyo uwanja wetu tunaufunga viti uwanja mzima, tutafanya upanuzi tufikie watu 30,000, tutaupiga rangi, tutaweka viyoyozi, tutafunga tehama, mifumo ya tehama, tutafunga sound system PA kwa ajili ya matangazo, tutaweka taa, naona wengi hamkuzungumza hapa, tunafunga taa kwenye uwanja, lakini tutaweka milango, tutaweka vitasa, tutaweka madirisha, tutapaka rangi na vitu vingine vyote. Tutaweka vyumba viwili vya changing rooms, vyumba kwa ajili ya kubadilishia nguo wachezaji, manake ni moja ya mahitaji ya CAF na FIFA. Tunakwenda kuvijenga na tutarekebisha lile eneo la kuchezea liwe katika viwango vya kisasa. Tunataka baada ya miezi 6 mkija uwanja wa Uhuru muone kitu tofauti kabisa, kitu kinachofanana na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kitu kinachofanana na nani? Unakuwaje na rais safi alafu uwanja unakuwa ovyo? Kwa hiyo lazima vitu viendane, au sio? Kwa ndugu zangu niwashukuru sana kwa tukio hili la leo. Naomba sasa baada ya kusema haya, nadhani kwa mujibu wa ratiba tutakuwa tunafikia mwisho, na baada ya hapo tunakwenda kukabidhi site. Niwakaribishe wote katika tukio la kumkabidhi site mkandarasi, na niwatakie kila la heri. Tuendelee kushirikiana, tukuze michezo yetu.
Kwa sababu michezo inatutegemea sisi. Itakuwa haina maana serikali inakarabati Benjamin Mkapa, inakarabati Uhuru, inajenga Arusha, inajenga Dodoma, tunajenga vituo vya michezo na burudani mikoani, alafu sisi wa Tanzania tusishiriki michezo. Tushiriki michezo, tusiwafiche vijana wetu wenye vipaji, wajitokeze wakashiriki michezo, na sisi serikali tutashirikiana na wadau, taasisi na vyama vyote vya michezo kuhakikisha tunawaunga mkono wana michezo wetu katika jitihada zao. Baada ya kusema hayo, nawashukuru sana na nawatakia kila la heri. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni kwa kunisikiliza.